Musoma Vijijini, mimi naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, maana akiahidi anatekeleza. Nimetembelea hii hospitali ya wilaya ya jimbo la Musoma Vijijini, tumekutana na vitu ambavyo ni vizuri, na hapa unavyoona ni baadhi ya vifaa tiba ambavyo vimeletwa kwenye hospitali hii. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameleta vitu vingi na vizuri ambavyo mgonjwa anapofika hospitali anapata tiba iliyo sahihi. Kwa hiyo mimi ninampongeza sana Rais na kuendelea kumshukuru, lakini naendelea kuwasihi sana wana Musoma Vijijini, mvipokee hivi vitu na muvitumie kwa masilahi yenu ya watoto wetu na Watanzania wote watakaofika Musoma Vijijini. Tuvitunze na tuvilinde tukiwa tuna imani kwamba hivi vitu tumeletewa kwa ajili yetu. Ndugu zangu, mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo kwa jitihada zake alizozifanya kuhakikisha vifaa pia vinafika hapa, lakini pia na wananchi wote ambao mko hapa, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais na nitaendelea kumsemea kwa mazuri yote anaendelea kuyafanya. Mimi nimezunguka na katibu wangu wa mkoa na mwenyekiti wangu yuko hapa, na nyinyi wote wote tumeshuhudia. Tunaambiwa mwenye macho haambiwi Na sisi wote tumetazama, tumeona kilichopo hapa.
Tazama.
Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Asante sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, asante sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, asante sana Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Asante sana, asante sana. Tunashukuru sana. Asante sana kiongozi, nashukuru sana, mmetueleza mambo mengi na mazuri ambayo sisi wana Mara, haya mambo ni makubwa ambayo tulikuwa tunayaona kwingine.
Tunashukuru sana. Kweli. Wengine.
Tulikuwa tunayaona kwenye hospitali, unaambiwa nenda KCMC, unaambiwa nenda Dar es Salaam Muhimbili, unaambiwa nenda sijui wapi Bugando, lakini leo haya mambo yanapatikana Mara, lakini pia yanapatikana jimbo la Musoma Vijijini, hospitali ya wilaya hii. Tunaendelea kukipongeza chama chetu, tunaendelea kumpongeza rais wetu kwa mambo makubwa na mazuri ambayo anatekeleza katika mkoa wa Mara.
Mimi naitwa Lameck Andrea Magori, ni mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto, lakini pia ni msemaji wa idara ya afya halmashauri ya Musoma. Kimsingi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia, amefanya mambo makubwa sana. Hospitali yetu kwa kweli ni hospitali ambayo halmashauri yetu haikuwa na hospitali kijumla. Kwa hiyo mama alipojenga hiyo hospitali kwa kweli imeondoa kero kubwa ya wananchi. Vifaa ambavyo viko hapa kwa kweli ni vingi na ni vya kisasa kabisa kama unavyoona. Hizi ni baadhi, hivi ni vitanda ambavyo vinatumika. Hili jengo tuliopo ni jengo la wagonjwa wa dharura. Kwa hiyo vifaa vilivyoko hapa vitakuwa vinatumika kwa wagonjwa wa dharura, lakini humu ndani kuna x-ray ambayo pia itakuwa inatumika humu humu. Kuna ultrasound, wengi wamezoea kama picha ya video ipo humu humu, lakini tuna chumba kingine ambacho hatukupita, chenyewe ni chumba cha x-ray kwa ujumla. Vipimo vyote vya picha mionzi itakuwa inafanyika mle. Kuna mashine ziko mle za kisasa kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa vitu vingi alivyoviweka. Ni waombe wananchi wa Musoma Vijijini kwa ujumla wajitokeze kuja kuhudumiwa. Mama ameweka pesa nyingi hapa, wataalamu wapo wa kutosha. Huduma zote ambazo tulikuwa tunahangaika kutafuta hospitali ya mkoa, kwenda Bugando, kwenda Muhimbili, nyingi zitakuwa zinapatikana hapa. Na mtu akiingia hapa kweli ataondoka yuko salama. Nafikiri tumepita sehemu nyingi tumeona. Kwa kweli tunawakaribisha waje.
Halmashauri ya wilaya ya Musoma. Hospitali hii inapatikana katika kata ya Suguti na inahudumia wakazi wa vijiji vyote ndani ya halmashauri. Hospitali hii kwa sasa inatoa huduma mseto ambazo ni huduma ya wagonjwa wa nje, OPD, huduma za CTC, huduma za maabara, huduma za wagonjwa wa dharura, huduma za mama na mtoto pamoja na huduma za kulaza wagonjwa. Pia hospitali hii inapokea wagonjwa wa aina mbalimbali, kuna wagonjwa wa papo kwa papo, pamoja wagonjwa wa msamaha, pamoja na wagonjwa wa bima za afya kama NHIF pamoja na bima ya afya ya jamii. Pia hospitali hii kwa sasa ina jumla ya watumishi 25 ambapo daktari ni mmoja, tabibu wawili, tabibu msaidizi mmoja, wauguzi 11, wasaidizi wa afya ni wawili, wataalamu wa maabara ni watatu, fundi sanifu vifaa tiba ni mmoja, afisa afya mmoja, tabibu meno ni mmoja na wa teknolojia dawa ni wawili. Taarifa ya ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya. Hospitali ya halmashauri ya wilaya inatekeleza ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa hospitali ya wilaya unaofanyika katika kata ya Suguti Na ujenzi huu unatekelezwa kwa njia ya force account. Na mpaka hivi sasa tumeshapokea kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 490 ambazo zimetumika katika ujenzi wa miradi mbalimbali kama ifuatavyo. Kuna mradi wa kwanza ambao ni mradi wa ujenzi wa majengo 7 ambapo una jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 1 na laki nane na bilioni 1 na milioni 800, na fedha hizi zilitoka katika serikali kuu. Hali ya utekelezaji wa ujenzi wa haya majengo 7 ni kama ifuatavyo. Jengo la kwanza, jengo la wagonjwa wa nje OPD, ndio hili jengo ambalo tuko hapa. Jengo hili sasa hivi liko katika hatua za umaliziaji ambazo zina asilimia 99, bado kazi chache ambazo zinaendelea. Pia tuna jengo la mama na mtoto ambalo lipo katika hatua ya umaliziaji sawa na asilimia 98, bado kazi ya kumalizia ufungaji wa venti za milango pamoja na mifumo ya maji eneo la sluice pamoja na slab. Kuna jengo la maabara ambalo limekamilika kwa asilimia 99, bado umaliziaji mifumo ya maji taka. Kuna jengo la utawala ambalo lipo katika hatua ya umaliziaji mifumo ya maji safi na maji taka. Kuna jengo la mionzi ambalo jengo limekamilika kwa asilimia 100. Tuna jengo la bohari ya dawa ambalo lenyewe katika hatua za umaliziaji, ufungaji shata za milango, ufungaji wa gypsum board, kuskimu kuta na kupaka rangi sawa na asilimia 80. Tuna jengo pia la saba ambalo jengo la kufulia ambalo katika hatua za umaliziaji, upakaji rangi na kuskimu kuta sawa na asilimia 70. Matumizi ya fedha hizi ni kwamba mpaka hivi sasa imeshatumika kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 785 laki tisa na elfu kumi na tatu na shilingi 46, na tumebakiza na kiasi cha shilingi milioni 14,086,954. Lakini pia halmashauri bado inaendelea na ukamilishaji wa majengo ya kipaumbele ambayo ni ile jengo la mama na jengo la OPD, jengo la mama na mtoto, jengo la maabara pamoja na jengo la mionzi ambao ni radiology. Lakini pia zaidi ya hapo tulipokea kiasi cha shilingi milioni 500 ambazo pesa hizi zilitumika katika ujenzi wa wodi tatu ambazo kuna wodi ya wanaume, wodi ya wanawake pamoja na wodi ya watoto. Na kila wodi hizi zina uwezo wa kulaza wagonjwa 28. Hali ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hizi wodi tatu ni kama ifuatavyo. Jengo la wodi ya wanaume lipo katika hatua za umaliziaji sawa na asilimia 90. Jengo la wodi ya wanawake lipo hatua za umaliziaji sawa na asilimia 90. Wodi ya watoto ipo katika hatua za umaliziaji ambayo sawa na asilimia 70. Matumizi ya fedha kati ya milioni 500 ambazo zililetwa zimeshatumika kiasi cha shilingi milioni 20, kiasi cha shilingi milioni 472 laki saba themanini na tano na mia sita na tatu, na tumebakiwa na salio ya kiasi cha shilingi milioni 27 laki mbili na elfu kumi na nne na mia tatu sabini na tisa na pointi themanini na nne ambazo zinaendelea na taratibu za ujenzi na manunuzi ya vifaa. Lakini pia tuna mapokezi ya fedha kwa ajili ya jengo la dharura pamoja na nyumba ya watumishi ambazo jumla zilipo kiasi cha shilingi milioni 390. Na hali ya utekelezaji katika hizi nyumba, tukianzia na jengo la wagonjwa wa dharura EMD, lipo katika hatua ya umaliziaji mifumo ya maji safi na maji taka sawa na asilimia 98 ya utekelezaji. Lakini pia tuna nyumba ya watumishi ambayo ni 3 in 1 ambayo imekamilika kwa asilimia 95, bado uwekaji milango ya ndani na masinki ya jikoni. Pia tuna katika matumizi ya hizi fedha kati ya shilingi milioni 390 ambazo zilipokelewa imeshatumika kiasi cha shilingi milioni 390 na hatuna salio lolote. Lakini pia tuna mapokezi ya fedha kwa ajili ya jengo la upasuaji, wodi za upasuaji pamoja na nyumba ya kuhifadhia maiti ambazo jumla ilikuwa ni kiasi cha shilingi milioni 800, ambapo katika hali ya utekelezaji ni kama ifuatavyo. Jengo la upasuaji limekamilika kwa asilimia 100. Jengo la wodi ya upasuaji wanawake limekamilika kwa asilimia 99. Jengo la wodi ya upasuaji wanaume bado umalizaji mifumo ya maji safi sawa na asilimia 99, na nyumba ya kuhifadhia maiti imekamilika kwa asilimia 95. Kati ya shilingi milioni 800 zilizopokelewa imeshatumika kiasi cha shilingi milioni 800 na hatuna salio lolote. Changamoto za ujumla katika ujenzi. Changamoto ya kwanza ni kuwa ni upungufu wa fedha za kukamilisha miradi kwenye majengo yaliyobakia, ambapo kwa hivi sasa tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 751 541 662 na senti 50 kwa ajili ya kukamilisha haya majengo, na maombi tayari yashawasilishwa TAMISEMI. Changamoto nyingine ni wazabuni kuchelewesha vifaa kutokana na ongezeko la mara kwa mara la gharama za vifaa vya ujenzi.
Changamoto ya tatu ni makisio kutoka TAMISEMI kutokuwa na uhalisia, hivyo kufanya ujenzi kutokukamilika. Nne ni eneo la ujenzi wa hospitali na makao makuu na milima, hivyo majengo haya yanahitaji fedha nyingi ili kuweza kuendana na eneo halisi la ujenzi. Lakini changamoto ya tano ni kupanda na kuongezeka kwa gharama za vifaa vya ujenzi kutokana na ugonjwa wa Uviko 19. Changamoto ya sita ni hitilafu za mara kwa mara zinazotokea katika chanzo cha maji kupelekea miradi kukosa huduma za maji. Lakini pia tuna changamoto nyingine ambayo ni changamoto za kiutendaji katika hospitali ambako tuna upungufu wa watumishi kupelekea baadhi ya huduma kama huduma za mionzi kutoweza kuanza kutolewa kutokana na ukosefu wa mtaalamu. Lakini pia mafanikio tuliyopata mpaka hivi sasa, tumeweza kuanza kwa huduma za mseto ambazo ni huduma za mama na mtoto, kulaza wagonjwa na huduma nyinginezo. Lakini pia tumeweza pia kupata maji safi na tiririka ambayo imesaidia katika kuboresha huduma zetu za katika hospitali. Na mafanikio mengine la tatu ni upatikanaji wa dawa pamoja na vifaa tiba vya kisasa vya kutolea huduma. Hitimisho, kwa kipekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha za ujenzi wa hospitali pamoja na kutuletea vifaa tiba katika hospitali hii.
Madaktari wa hospitali hii, lakini na ile tunaita kamati ya ujenzi, kwa sababu pesa naona zimefanya kazi na kazi iliyofanya nini imeonekana. Ndugu viongozi, kwanza mimi napenda nimpongeze Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa katika hospitali hii bilioni 3 milioni 490 na hakuna deni. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kutupa pesa hizi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii. Inaenda kufanya nini kwa wananchi wa jimbo la Musoma Vijijini? Wakina mama wale ambao walikuwa wanatoka umbali mrefu kwenda labda Musoma mjini au kwenda Mwanza au kwenda labda hospitali zile za karibu, sasa watakuja kutibiwa hapa karibu. Kina mama tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na sio kina mama tu, na kina baba, kwa sababu hospitali hii ni hospitali ya wilaya. Inaenda kupunguza changamoto kubwa za wananchi wa Musoma Vijijini. Badala ya kwenda hospitali zingine, sasa watakuja hapa. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo tumesogezewa huduma karibu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kufika kwangu hapa nimepokea changamoto. Changamoto nilizozipokea ni changamoto ambazo zinaweza zikafanya nini? Zikaisha. Changamoto ya kwanza ambayo nimeiona, changamoto kubwa ni changamoto ya madaktari, yani watoa huduma. Ni kweli kabisa, hospitali kubwa kama hii haipaswi kuwa na watoa huduma wachache. Nina imani kwenye zahanati na vituo vya afya wapo, lakini sasa tunataka wale madaktari ambao watakuwa ni madaktari wako kwenye hii hospitali. Kwa maelezo ya ni mganga mfawizi, maelezo ya mganga wa mfawizi, tumeona tuna 60% ya upungufu wa madaktari. Hii ni asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi ni waahidi, ninaenda kukaa na Mheshimiwa Waziri wa Afya kumuomba ombi lenu ili kusudi tuweze kupata madaktari wanaohitajika. Maana kwa maelezo ya hapa vifaa tiba vipo, si ndio? Vya kutosha, isipokuwa watoa huduma. Tuna x-ray pale ipo hapa, lakini mtoa huduma hayupo. Maana hilo ni tatizo. Kifaa kipo, daktari ambaye au mtoa huduma ambaye anaweza akasababisha sisi tukaja tukapata huduma hayupo. Hilo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ninawahakikishia ninaenda kulifanya hilo kazi ili kusudi hospitali yetu iweze kupata nini? Mtoa huduma. Na nina imani mimi nikitoka hapa ninaenda kufikisha kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo, na najua na yeye inawezekana nalijua hili swala ili tuweze kupambana mimi na yeye kuhakikisha huyo mtoa huduma anakuja, na sio mmoja, na katika sekta mbalimbali. Mimi kwa kweli jamani, nimefurahi sana kwa jitihada zenu, nimefurahi sana kwa hichi ambacho kimetendeka hapa, na risala nimeipokea kama alivyoambia katibu wangu, naenda kupambana kuhakikisha mapungufu yale ambayo hayakuwepo yaliyopo hapa, mapungufu basi ya.
Kwa majina naitwa Paula Francis Magwa, ni diwani viti maalum wa halmashauri ya wilaya ya Musoma. Baada ya kuwa hospitali hii ya wilaya kuanza kazi, kwanza kabisa imekuja kusaidia jamii kulingana na jamii zetu.
Tulikuwa asilimia kubwa tunatumia zahanati zetu. Kwa hiyo huduma kwenye upande wa zahanati, huduma zilikuwa hazijitoshelezi. Unapeleka mgonjwa zahanati, unaambiwa mgonjwa huyu anatakiwa aende hospitali ya mkoa. Na ukiangalia kwenye sisi wa Musoma Vijijini, hospitali za mkoa ziko mbali sana. Unakuta jamii ile haina uwezo wa kusafiri kama ni usiku kwenda hospitali ya mkoa. Lakini baada ya hospitali ya wilaya kuanza kazi, imetusaidia sana, hususan upande wa akina mama. Wakina mama wanapata huduma nzuri hapa wanapokuja kujifungua, watoto wanakuja kutibiwa hapa, wanapata huduma kwa wakati. Kwa hiyo tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ili aendelee kutuona sana Musoma Vijijini, hususan kwenye hospitali yetu ya wilaya.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.